Mimi naitwa Wilfred Aaron Kilonzo na ni afisa utalii katika pori la akiba Mkungunero, ambayo pori la akiba Mkungunero ni kati ya mapori 27 yanayosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA.
Naam, Mr. Kilonzo, leo ni siku ya kimataifa ya mnyama simba. Labda tu kwa uelewa, tuanze na kumfahamu mnyama simba kitaalam.
Ndio.
Tunapomzungumzia mnyama simba, tunamzungumzia mnyama wa aina gani?
Okay, kwanza simba ni mnyama ambaye jamii ya paka, na kimsingi ni chakula chake anachokula, anakula nyama, na mara nyingi huwa akiwa anakula nyama, akiwa ameshafanya mawindo yake, mara nyingi huwa anafukuza wale wanyama wengine ambao wanakula nyama. Na hii ni lengo katika kupunguza ama kuangalia ni namna gani anaweza akapunguza ule ufuatiliaji wa chakula kwa wanyama wengine wanaokula nyama, mfano kama vile fisi wa mwitu pamoja na chui. Na simba kwa kawaida huwa wanaishi kwa ujamaa kwenye kundi moja la ambalo unaweza kukuta simba kuanzia 20, 30, unakuta wanaishi kwenye ujamaa ambapo kuna watoto, mama, na wakati mwingine unakuta mpaka na shangazi na bibi zinakuwa katika kundi moja. Na mnyama simba rangi yake kwa muonekano huwa ni kahawia iliyopauka, na miili yao inajengwa na misuli ambayo inamwezesha simba kuwa na misuli na nguvu ambayo inamsaidia katika uwindaji. Na simba, kitu kingine kama tunavyosema jamii ya paka kama wa nyumbani, simba ana uwezo wa kuingiza kucha zake ndani akiwa anafanya mawindo, na hii ni katika kupunguza zile kelele anaponyatia mnyama ili asiweze kusikika. Kwa hiyo mguu wake unakuwa kama sponge. Na simba dume wana manyoya marefu upande wa shingoni kuelekea kichwani, na kadri anavyoendelea kuwa mkubwa zaidi simba yale manyoya yanabadilika kutoka katika ile rangi yake ya kahawia kuelekea rangi nyeusi. Huyo ni kwa simba dume huyo. Na simba jike yeye hana manyoya mabegani, hana manyoya shingoni. Kwa kawaida simba dume huwa ana mwili mkubwa zaidi ya simba jike. Lakini pamoja na hiyo kundi ama familia, lakini mara nyingi ama kwa kawaida simba kundi lote hilo linaongozwa na jike, ambaye jike ndo anasimamia ama anaratibu shughuli zote za kundi, ikiwa ni pamoja na kuwinda na kusimamia familia. Na madume hupigana kutaka kumiliki himaya, hiyo inatokea. Kwa hiyo kunapokuwa katika kundi kama kuna dume zaidi ya mmoja ama kwenye kundi anatakiwa yule dume mmoja ambaye anaweza kumiliki. Sasa inapotokea dume mwingine anataka kumiliki hilo kundi, huwa wanapigana, na yule ambaye anashinda basi ndio huwa anamiliki himaya. Na kingine ambacho kinachotokea, dume atakapoweza kumshambulia dume lingine kwenye kundi, huwa anaua kile kizazi ambacho amekikuta. Akikuta watoto ambao wako kwenye hilo kundi, basi ataua hao watoto wote kwenye kundi, ili mradi pasiwe na kizazi kingine katika kile kikundi. Anachokihitaji ni kile kizazi chake kisalie. Na hii hupelekea zaidi hata kwenye kundi, simba huyo huyo anapokuwa ameshaweza kumiliki hilo kundi na amezaa watoto, wanapotokea watoto wa kiume wakaanza kukua katika kundi hilo, basi simba yule dume huweza kuwafukuza wale watoto katika kundi hilo. Lengo ni kuendeleza imani hilo kundi. Na simba kwa kifupi tunasema ni wapambanaji na wana ujasiri wa kupambana, na wanapambana katika umoja. Na hichi ni kitu ambacho kinawasaidia hata inapotokea kuna mnyama mkubwa, mfano kama wanyama viboko ama nyati wakubwa ama twiga, simba wanaweza wakamuinda mnyama huyo zaidi ya simba mmoja, wanaweza wakawinda simba kuanzia watatu mpaka wanne. Na hii umoja wao huwasaidia hasa wanapokutana na changamoto ya kukutana na wanyama wakubwa. Kwa hivyo huo umoja wao unawasaidia kupata chakula. Na simba wana uwezo zaidi, japokuwa wanaona wote, lakini mara nyingi wana uwezo mkubwa sana wa kuona nyakati za usiku. Na kuna baadhi ya maandiko yanasema simba ana uwezo wa kuona mara 8 zaidi ya binadamu kwa nyakati za usiku. Na simba akiwinda nyakati za mchana, mara nyingi anawinda nyakati za asubuhi sana, nyakati za jioni, ama kipindi ambacho hakuna jua kali. Na hii ni kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana, hivyo anavyowinda kipindi cha jua kali anaogopa kupoteza nguvu nyingi sana. Ndio maana anawinda nyakati za jioni jioni ambapo jua limezama, ama nyakati za usiku. Lakini vile vile tukiangalia swala la body morphology yake, namna mwili wake ulivyo, maumbile yake yalivyotengenezwa. Kianza na uzito, simba dume ana uzito kuanzia kilo 175 mpaka 250, lakini jike ana uzito wa kilogramu 110 mpaka 205. Kwa hiyo pia ndio mpaka inapelekea kwenye ukubwa wa maumbile. Na mara nyingi maeneo yake simba hupendelea maeneo ya wazi ama vichaka, na hii kwenye maeneo ya wazi humsaidia zaidi pale anapokuwa maeneo ya wazi kwa ajili ya mawindo, kwa maana anaona umbali mrefu, na vile vile kwenye maeneo ya wazi ndiyo maeneo ambayo wanyama walao nyasi wanapatikana kwa wingi, ambao ndio chakula kikubwa cha simba. Japo wakati mwingine anakaa maeneo ya vichaka ili kujificha, ambayo anatumia kama maficho kwa ajili ya kufanya mawindo. Na hupenda kuwinda wanyama zaidi ya wanyama ambao wenye maumbile ya kati kama vile swala pala, pofu, nyumbu, pundamilia na nyati wa saizi ya kati. Ni mara chache sana kuwinda mnyama mdogo kama swala wadogo ama wale swala wadogo kabisa kama swala Grant na swala Thompson, wale wadogo kabisa, kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana. Sasa kama akitumia nguvu nyingi alafu kuwinda chakula ambacho hakimtoshelezi, hiyo humpelekea kama kutumia nguvu pasipo na tija. Kwa hiyo anajaribu kuwinda mnyama anayefikiria atamtosha na ambaye atawindwa kwa kuwindwa kwa ajili ya kula kwa kundi zima. Na mwindaji mashuhuri katika kundi huwa ni majike. Majike mara nyingi ndio machachari na ndio wana mbinu nzuri sana za kuwinda. Na ikitokea dume amewinda ni mara chache sana, na anafanya hivyo ikiwa majike yameelemewa, na simba dume huyo atamuinda huyo mnyama katika namna ya kuona ni namna gani, labda ni kumuinda tu na kumwangusha chini, akikosa nguvu pale, baadaye wale masimba jike wanakuja wanamalizia kumuinda na kumuua zaidi. Kwa hiyo ataamua kumbana pumzi kuhakikisha ameanguka chini, lakini watakao kuja kumalizia wanakuwa ni masimba jike. Na sasa kitu kingine ambacho cha ajabu ambacho simba anacho, japokuwa wawindaji wakubwa ni majike, lakini pindi tu majike wanapofanikiwa kuwinda na kumwangusha mnyama, lakini hawawezi kuanza kula wao majike mpaka aje kula dume. Na dume akishakula na akisharidhika akikaa pembeni, sasa ndipo kipindi ambacho majike wanakuja kula pamoja na watoto. Tukienda katika swala la kuzaa, simba wanaweza kuzaa kipindi chochote kile. Wanaweza kuzaa kipindi cha masika, kiangazi. Mara nyingi kina mama huzaa watoto mmoja. Mama anaweza nyonyeza mtoto yoyote katika kundi. Anaweza, ina maana kwenye kundi anaweza wakawa wamezaa, wanazaa kwa pamoja. Yanaweza kama majike zaidi ya mawili au matatu yakajifungua yakazaa kwa wakati mmoja. Lakini kwenye swala la kunyonyesha, anaweza akanyonyesha simba mmoja akanyonyesha mtoto wa simba jike mwingine. Na wanabeba mimba siku 110, siku ambazo wanabeba tunaweza tukasema siku 110 ama miezi mitatu na nusu. Na uwezo wa kuzaa, wanazaa watoto mmoja mpaka watoto sita, ambapo watoto hawa uzito unakadiriwa kati ya kilo 1 mpaka kilo 2. Japokuwa wanazaa hao idadi ya mtoto mmoja mpaka sita, lakini watoto mara nyingi hufa kwa kuuliwa na madume mengine. Madume mengine kwa maana kama dume litaingia litawakuta wale watoto ambao sio wake, anaweza akawaua. Kwa hivyo katika kipindi cha malezi, wakiwa kipindi cha watoto, mara nyingi sana simba wengi wanapoteza, na wanasema wanaweza wakapoteza hata nusu ya waliozaliwa. Inawezekana wakazaliwa simba sita, lakini unaweza kukuta tatu wakawa wameuliwa na hayo madume. Lakini pia malezi, simba anaweza wakawa na malezi mpaka ya miaka 2, simba bado anaweza akawa analelewa na mama yake tu katika hicho kipindi cha miaka 2. Lakini watoto wa kiume hufukuzwa wakifikia miaka 15 mpaka miezi 15 mpaka miezi 20, mara nyingi watoto wa kiume hufukuzwa katika familia. Na hili sasa tunasema ile ni katika kuboresha himaya, na wanafukuzwa na madume wa himaya. Kwa hivyo wanatoka wanaenda kujiunga katika kundi lingine ambalo linakuwa la madume watupu ambao wanakuwa hawako kwenye familia. Na wao watakuwa wakijijenga kutafuta muscles, waone ni namna gani wanaweza kurudi kumiliki lile kundi, kumpiga hata yule ambaye alikuwa anamiliki hilo kundi, ama wakaenda kuanzisha kundi lingine, himaya nyingine. Simba watoto wakizaliwa huanza kubeba mimba kuanzia miaka 2, ama tunaweza kusema miezi 24. Ndio simba tunasema wa kike amepevuka. Kwa hiyo anaweza kuanza kubeba mimba kwa miezi akishafika miaka 2. Na mara nyingi tunaweza tukasema kile kipindi chao cha kuishi ama tunasema lifespan ni miaka 15 mpaka miaka 16. Hii tunasema wakiwa mbugani, lakini wakiwa katika maeneo ya kufugwa ama tunasema captive areas, ambayo tunaweza kusema maeneo kama ya zoo ama katika bustani, anaweza kuishi miaka 20 mpaka miaka 25. Na hii ni kwa nini miaka 15 mbugani mpaka 16 anaishi? Kwa sababu anapitia changamoto nyingi sana katika kutafuta mahitaji yake ya msingi, kwenye kutafuta maji, chakula, malazi, pia vile vile na magonjwa ambayo yanamkabili wakati huo. Japokuwa simba maadui wake ni wachache sana, na maadui wakubwa wa simba tunaweza tukasema ni binadamu, hasa kutokana na kitendo chake cha kwenda kuvamia maeneo ya kando kando mwa hifadhi, huwa mara nyingi wanauliwa. Lakini kwa maana ya yeye ndani ya mbuga ana maadui wachache sana tofauti na wengine. Lakini akiwa katika eneo alilohifadhiwa anatafutiwa mahitaji yake yote ya msingi kama vile chakula, maji, akiumwa anatibiwa. Hivyo hapo anapata chance ya kuishi muda mrefu sana.
Na pengine maadui wa simba akiwa mbugani au porini haswa huwa ni wanyama gani au ni viumbe gani ambao ni maadui wa simba?
Tunasema kabisa, yani simba kwa porini yeye kwanza ndo mfalme. Kwa hiyo yeye ndo anamiliki mbuga kiujumla. Kwa hiyo maadui wake wakubwa sana, ikitokea tu labda anapata changamoto katika namna ya kutafuta mawindo yake, labda amepambana na nyati ama amepambana na tembo, wanyama ambao kidogo nao ni wakubwa ambao wanaweza kuhatarisha maisha yake. Lakini katika hali ya kawaida simba porini hana maadui. Maadui wakubwa simba binadamu, ambaye akienda kula mifugo huwa mara nyingi wanauliwa na binadamu.
Okay, na tukiangalia katika upande wa kanda ya kati, kwa kanda ya kati simba wanapatikana katika maeneo gani au hifadhi gani ambapo Mtanzania anaweza kenda akamwona simba kwa upande huu wa kanda ya kati?
Kwa upande wa kanda ya kati, kwa maana kama ya mapori ambayo yanapatikana kanda ya kati, kama sisi TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, tuna mbuga ama tuna game reserve au mbuga za wanyamapori 5 ambazo tatu zinapatikana katika mkoa wa Singida, ambapo kuna Rungwa Game Reserve, kuna Kigosi, kuna Kizigo Game Reserve na Muhesi. Hizi zinapatikana mkoa wa Singida. Lakini kwa upande wa mkoa wa Dodoma tuna mbuga za wanyamapori ama game reserve mbili. Kuna moja inaitwa Swaga Swaga Game Reserve ambayo ni kilomita 147 kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambayo iko kidogo wilaya ya Chemba pamoja na wilaya ya Kondoa. Lakini vile vile tuna game reserve nyingine ambayo ni mbuga ya wanyamapori inaitwa Mkungunero, ambayo ni kilomita 240 kutokea makao makuu ya nchi mkoa wa Dodoma mpaka unafika mbugani. Na ukifika katika pori la akiba Mkungunero kuna nafasi kubwa sana ya kuwaona wanyama wote wa Big Five isipokuwa tu faru ambaye utamuona, lakini simba ambaye mfalme wa nyika tunasema, ukifika pori la akiba Mkungunero wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, una uwezo wa kumuona vizuri kabisa akiwa katika mazingira yake akijinasibu katika viwanja vyake.
Okay, na sasa labda pengine tunajiuliza thamani ya simba mmoja, thamani ya simba huenda ikaenda katika kiasi gani cha fedha, ikiwa ni shilingi za Tanzania au dola za Kimarekani.
Yes, kwa maana ya thamani tunawathaminisha hawa kutokana na gharama ambazo tunazotoza wanapokuja kufanya utalii wa uwindaji. Kwa sasa simba anafika mpaka dola za Kimarekani 4,500, ambayo kwa sasa tukizungumzia dola sasa hivi ni shilingi ngapi? Maana sasa hiyo tutaibadilisha kwa Tanzania shillings, ambayo kwa sasa dola ni shilingi 2,300 inakwenda. Yes, kwa hiyo maana yake hiyo anaweza akafika mpaka kwenye milioni 9 mpaka 10 kwa gharama ya simba mmoja.
Okay, sasa hebu tuzungumzie tu kwa sababu kumekuwa kuna matukio pengine ya simba kuvamia maeneo ya makazi ya wananchi. Tahadhari gani ambayo mwananchi anapaswa aichukue pale ambapo anakuwa aidha amekutana na simba mbugani, porini, au simba amesogea katika maeneo ya makazi ya wananchi?
Jambo la kwanza ambalo tunawashauri wananchi wanapoona wanyama pori wote wamefika ndani ya maeneo yao, kwa maana makazi yao, ama cha kwanza ni kutokuwa na ile taharuki. Kinachosababisha kikubwa ni ile taharuki ya kuona kwamba mnyama pori ameingia katika maeneo ya wananchi na kuanza kumzonga na kuanza kumpigia kelele. Sasa kuna wakati yule mnyama naye anakuwa anajihami. Pale anapojihami sasa naye ndio huwa anapobadilisha tabia. Aidha anaweza na yeye akavamia watu ama akawajeruhi ama akawaua. Lakini anapoonekana tunawashauri kwanza wawasiliane na mamlaka husika, kwa maana kuanzia ngazi za vitongoji na vijiji, ili wao waweze kuwasiliana na mamlaka husika. Inategemea wako maeneo gani, lakini maeneo yetu ama ofisi zetu za wanyamapori zipo Tanzania nzima, ambapo wao wananchi, viongozi wa serikali za vijiji ama vitongoji watawasiliana na zitapigwa simu na vikosi vya doria vitaenda kwa ajili ya kufukuza mnyama huo. Na ikitokea kwamba amekuwa athari kubwa sana na ameleta taharuki sana, tuna njia mbalimbali ambazo tunatumia. Tunaweza tukawapiga sindano ya ganzi, kwa maana inakuwa ni risasi, tunapiga sindano ya ganzi alafu tunamweka kwenye vifaa vya kubebea, alafu tunamhamisha eneo hilo husika kwa ajili ya kumpeleka maeneo mengine ambayo yanakuwa ndani kabisa tofauti na yalipo makazi ya wananchi, ili kumbadilisha tabia. Lakini kama ikatokea pia naye imekuwa ni shida kabisa, basi kuna maeneo pia tunaomba vibali kwa ajili ya kuweza kumuua ili kumaliza hilo tatizo. Na jaribu tu kuambia kwamba simba ana umuhimu mkubwa sana. Simba ana umuhimu mkubwa sana kwa sababu ni moja ya kivutio cha watalii wanaokuja kutembelea hifadhi zetu, na simba anapatikana kati ya Big Five ambao tulionao Tanzania. Wageni wanafurahi sana wanapokuja kumuona simba, hasa wakimkuta kwenye mazingira yake asilia, wamuone ni namna gani anavyowinda na ni namna gani anavyopumzika na namna gani anavyoishi kwenye familia. Na kimsingi umuhimu huo ambao unawafanya watalii wanakuja, watalii wakija wanatuletea fedha za kigeni ambazo mwisho wa siku zile fedha zinakuwa ni pato la taifa, Na pato la taifa kiujumla linatufaisha sisi kama wananchi na kama taifa kiujumla, kwa sababu fedha hizo ndizo zinazotumika kujenga hospitali, fedha hizo ndizo zinazotumika kutengeneza barabara, na fedha hizo pia ndizo zinazotumika kujenga mashule. Hivyo simba ni muhimu sana katika pato la taifa, kwa maana anatuletea fedha za kigeni kutokana na shughuli za kiutalii. Lakini pia vile vile simba ana faida kiikolojia, kwa sababu simba vile vile anakula wanyama walao nyasi. Hawa wanyama walao nyasi, kama wasingekuwa na wanyama kama simba kuwala, ina maana wangekuwa wameongezeka kwa kiwango kikubwa, na wakiwa wengi zaidi, ina maana hata malisho ndani ya hifadhi yatakuwa ni machache, ambao wanaweza hawa wanyama walao nyasi nao wakatoka nje wakaweza kwenda kula mazao na chakula kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo simba ana faida kubwa sana kiikolojia pamoja na kiuchumi.